Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwa hakika mimi sinakuwa si mzungumzaji, lakini kusimama kwangu kunaweza kukawa na natija namna moja au namna nyingine. Maulid kama inavyojulikana ni mkusanyiko wa mambo mengi ndani yake, ndiyo kaitwa Maulid, lakini kubwa ni utajo wa uzao au mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi tunapata faida nyingi sana. Katika maulidi tunapata faida nyingi sana. Mbali ya hizi kasida kufurahi watu wasichoke na mambo mengine, lakini kasida nyingi hizi nao zina maudhui mengi. Lakini sasa hapa itakuwa mpaka kwa watu pengine waliosoma ndo wanaweza wakajua, lakini ziko za Kiswahili. Sasa hivi utasikia dini salama, dini huda, dini ya upendo, dini Allah, dini ya usa, na maneno kama hayo. Kwa hiyo Uislamu umejengeka katika kupendana, katika kushirikiana, katika kutakiana kheri, na haya yote ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kukaa jirani yake akiwa Myahudi ambaye si Muislamu, lakini ndio jirani yake. Lakini katika majirani ambao waliishi vizuri zaidi ni ulikuwa miongoni mwa ujirani huu, na ndio mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii hadhara yetu ya leo, alhamdulillah, msione ajabu maiki hii sasa hivi nikampa askofu mkuu wa makanisa ya Wasabato hapa Dodoma, ndugu yetu Askofu Bunga, ili akupeni salamu. Na kama tunavyofahamu shughuli zao ni nyingi, lakini pia hadhira kama hii, kwa sababu yeye ni askofu, haoni ajabu, ana mikutano mikubwa pengine zaidi ya hii, lakini inaweza kumstaajabisha moja, mbona wamevaa kanzu hizi nyeupe, majini hawa. Hili linawahofisha hawa ndugu zetu. Kiona tumevaa kofia na kanzu nyeupe, basi sasa kila Muislamu anatembea na majini wawili. Kumbe sio majini bwana, ni malaika taye anao. Wale sio majini askofu, wale ni malaika Mwenyezi Mungu amewaweka, mmoja mkono wako wa kulia, bega lako la kulia, na mmoja bega lako la kushoto, katika imani yetu sisi ya Kiislamu. Kila unalofanya malaika hawa kazi yao, ikiwa kheri, huyu wa mkono wa kulia anaandika kheri. Ikiwa umefanya shari, huyu wa mkono wako wa kushoto anaandika shari. Na hili ndio mwisho linakusanywa likawa daftari lako la matendo utakaopeleka, utakaoletewa siku ya mwisho, kwamba uliishije hapa duniani. Tutaraji inshallah malaika wako huyo mmoja ambaye si jini wa mkono wa kulia leo atakuandikia kwamba umezungumza na Waislamu, nduguzo, jirani zako. Na lazima tuseme hivi, wenzetu katika nchi nyingine hali hii hawaipati, hali hii haipatikani. Hii kukupatikana hivi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, hii ni neema, na neema hii inakuja kwa sababu tunakubaliana, kila mmoja ana imani yake, kila mmoja ana imani yake, lakini ili tuweze kuishi kwa amani na salama na tuweze kuabudu kila mmoja kwa hiyo imani yake, kwa sababu leo hapa kama tungekusikia kama ndugu zetu huko mnavyosikia Gaza, hatuwezi kukusanyika namna hii, hatuwezi kabisa. Kwa hiyo Askofu Bunga, naona ulikuwa unataka kuaga. Kwanza nikushukuru sana, nikushukuru sana tena sana kwa kukubali kwa muda mfupi kuweza kuja inshallah. Kwa hiyo Karibu.
Ama baada ya salamu hizi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ambaye anatujalia uzima na kutupatia neema na baraka za namna mbalimbali. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Bunga Edward Detu. Nilikuwa nachunga kule Zanzibar karibu kwa miaka 8 hivi, na Sheikh Jabiri hapa alitukaribisha kwa wema sana, na mimi nikawa ni mwanafunzi wake, akinitia darasa na akawa ananifundisha hata kuswali, namna ya kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi sikukamilisha lile darasa hata nikahamishwa kuletwa hapa Zanzibar. Kwa hivyo alipokuwa amefika hapa, amenipigia simu kwamba niko hapa, nikaona nije ni msalimu na kuwasalimuni ndugu zangu Waislamu. Kwa sasa mimi nachunga, nimestaafu, lakini bado ninachunga chuo kikuu cha Dodoma, UDOM. Wale wanafunzi wenu wanaokuja UDOM huenda hata hapa wapo, mimi ndio nachunga huko UDOM. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii, lakini zaidi ya yote ni hii hali ya kukaa sisi sote kwa pamoja. Ninavyoelewa mimi, Waislamu, Wakristo ni wamoja, na Wakristo na Waislamu ni watu wenye upendo, tunapendana. Na hasa tukileta katika nchi kama ya Tanzania namna hii, tunakaa kwa pamoja na tuna maingiliano mengi sana. Unakuta Wakristo wamepanga nyumba za Waislamu, Waislamu wengine wamepanga nyumba za Wakristo. Kwa hiyo hii ni neema kubwa ambayo tunajivunia. Na hata mimi wengine wameona ajabu kuingia kwenye msikiti kama huu, lakini hizo ni neema za Mwenyezi Mungu ambazo tunazishangilia. Kwa hiyo mimi nawatakia maulidi njema. Asanteni sana, sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Nimshukuru Sheikh Jabiri kwa kunifanya niweze kufika mahali hapa, lakini basi ikimpendeza anitafutie mwalimu aendelee kunipatia lile darasa nililolikatisha kule Zanzibar. Basi nitashukuru nikipata mwalimu kama huyo. Assalamu alaikum.